إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. يقول الله تبارك وتعالى: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. عباد الله، روى الإمام الترمذي رحمه الله تعالى عن ابن عباس رضي الله عنه قال: كنت خلف النبي صلى الله عليه وسلم فقال: يا غلام، إني أعلمك كلمات، احفظ الله يحفظك، احفظ الله تجده تجاهك، إذا سألت فاسأل الله، وإذا استعنت فاستعن بالله. واعلم أن الأمة لو اجتمعت على أن ينفعوك بشيء لم ينفعوك إلا بشيء قد كتبه الله لك، ولو اجتمعوا على أن يضروك بشيء لم يضروك إلا بشيء قد كتبه الله عليك. عباد الله, nakuhusieni kama vile ninavyostahiki kwanza kuihusia nafsi yangu katika jambo la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, kwani hakika katika kumcha Allah subhanahu wa ta'ala ndiko kunakopatikana mafanikio. Imekuja hadithi ambayo ameipokea al-Imam Tirmidhi rahimahullahu ta'ala, anasema an ibn Abbas radhiyallahu anhu, kutoka kwa Ibn Abbas radhi za Allah ziwe juu yake, qala, amesema kuntu khalfa an-nabii sallallahu alayhi wasallam yawman. Ibn Abbas anasema nilikuwa nyuma ya Mtume sallallahu alayhi wasallam siku moja. Ibn Abbas alikuwa amepakiwa na Mtume sallallahu alayhi wasallam katika mnyama siku moja. Faqal, akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam kumwambia Ibn Abbas, ya ghulam, ewe kijana. Ibn Abbas anaambiwa na Mtume sallallahu alayhi wasallam maneno haya, maneno ambayo leo ndo tutaishi nayo katika maneno haya, maneno ambayo ndani yake kuna mawaidha makubwa sana.
Mtume sallallahu alayhi wasallam anamsemesha maneno haya Ibn Abbas, na Ibn Abbas kipindi hicho alikuwa ni mdogo sana, ni kijana ambaye yuko katika umri wa miaka 10. Na vile vile inasemwa ya kwamba alikuwa ana umri wa miaka 9 Ibn Abbas. Tusikilize maneno ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallam anamtamkia Ibn Abbas, anamfahamisha Ibn Abbas maneno ambayo yamebeba ndani yake tauhidi kubwa. Lau kama vizazi vyetu engalikuwa vinawekwa na kupewa maneno kama haya, basi engalikuwa ni vizazi vyema kabisa. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema kumwambia Ibn Abbas, ya ghulam, ewe kijana, inni uallimuka kalimatin, hakika yangu mimi nakufundisha maneno. Ihfadhillaha yahfadhuk, muhifadhi Allah, hifadhi amri za Allah, hifadhi mipaka ya Allah, fanya yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amekuamrisha na uache yale ambayo amekukataza Allah subhanahu wa ta'ala. Ukifanya hivyo, yahfadhuk, Allah subhanahu wa ta'ala nawe atakuhifadhi. Angalia maneno ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallam anamwambia Ibn Abbas. Ibn Abbas akiwa ni mdogo, akiwa na umri wa miaka 10, anamwambia ihfadhillaha yahfadhuk, muhifadhi Allah subhanahu wa ta'ala, nawe kadhalika atakuhifadhi Allah subhanahu wa ta'ala. Muhifadhi Allah kwa kuhifadhi yale mambo ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amekuamrisha. Hifadhi mipaka ya Allah subhanahu wa ta'ala, nawe Allah subhanahu wa ta'ala hatakuacha vile vile, nawe atakuhifadhi. Ihfadhillaha tajiduhu tujahak, muhifadhi Allah subhanahu wa ta'ala, utamkuta mbele yako. Hifadhi mipaka ya Allah subhanahu wa ta'ala, fanya yale yote ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amekuamrisha. Tajiduhu tujahak, utamkuta mbele yako Allah subhanahu wa ta'ala. Katika kila ile shida ambayo itakukuta, basi utakuta Allah subhanahu wa ta'ala ni mwenye kukutatulia shida zako. Akaendelea kusema Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, wa idha sa'alta fas'alillah, kadhalik utakapotaka kuomba Ibn Abbas, fas'alillah, muombe Allah subhanahu wa ta'ala, kwani yeye peke yake Allah ndiye anayestahiki kuombwa. Hakuna mwingine anayestahiki kuombwa zaidi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata ad-da'i idha da'ani. Kadhalika Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika aya nyingine, Allah subhanahu wa ta'ala anasema, waqala rabbukum ud'uni astajib lakum, na akasema Mola wenu ud'uni astajib lakum, niombeni mimi nitakujibuni. Innal ladhina yastakbiruna an ibadati, hakika wale ambao wanafanya kibri katika kuniomba mimi, sayadkhuluna jahannama dakhirina, hawa nitawaingiza katika moto wa jahannam dakhirin, hali ya kuwa ni wenye kudhalilika. Ibadallah, hakuna mwingine anayestahiki kuombwa zaidi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Naye Allah anafurahi pale mja anapomuomba. Maneno haya Mtume sallallahu alayhi wasallam anamfundisha Ibn Abbas akiwa ni kijana mdogo sana, anamwambia idha sa'alta, ewe Ibn Abbas, utapotaka kuomba fas'alillah, muelekee Allah subhanahu wa ta'ala, muombe Allah subhanahu wa ta'ala. Ukiwa na shida zozote muelekee Allah subhanahu wa ta'ala na umuelezee shida zako. Wa idha sta'anta, na vile vile utakapotaka msaada wowote, unapofikwa na shida yoyote na ukataka kuomba msaada, fas'alillah, fasta'in billah, basi mtake msaada Allah subhanahu wa ta'ala. Kila siku tukija katika misikiti tunasema, hatuachi kusema maneno haya, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, wewe tu ndiye tunayekuabudu na wewe tu vile vile ndio tunayekuomba msaada. Hivyo Ibn Abbas anaambiwa na Mtume sallallahu alayhi wasallam, wa idha sta'anta, na utapotaka msaada wowote, fasta'in billah, muelekee Allah umtake msaada, atakutatulia shida yako yoyote ambayo utakuwa nayo.
Kadhalika akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, waalam. Mtume maneno haya anamwambia Ibn Abbas, tukumbuke akiwa Ibn Abbas akiwa na umri wa miaka 9, anamwambia waalam, natambua anna al-umma, kwamba hakika huu umma wote, law ijtamaat, lau kama utakusanyika umma wote utakusanyika, ala an yanfa'uka, ili watake kukunufaisha wewe kwa jambo lolote. Wakusanyike umma mzima, watake wakupe wewe faida yoyote, wakunufaishe wewe, wakupe faida ya aina yoyote. Ala an yanfa'uka bishay'in, watake kukunufaisha wewe kwa chochote, umma mzima. Lam yanfa'uka, hawataweza wao kukunufaisha kwa chochote, illa bishay'in, isipokuwa kwa kitu ambacho qad katabahu Allahu laka, kile ambacho Allah subhanahu wa ta'ala tayari kashakiandika kitu hichi unufaike nacho. Lau kama umma mzima utakusanyika ala an yanfa'uka, ili wakunufaishe wewe kwa chochote, hawataweza kukunufaisha isipokuwa kwa kile kitu ambacho Allah subhanahu wa ta'ala kakiandika kitu hichi kimnufaishe mwanadamu, kimnufaishe mja wangu huyu. Kadhalika akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, walau ijtama'u, na lau kama utakusanyika umma mzima, ala an yadhurruka, ili wapate kukudhuru wewe, wakufanyie wewe madhara yoyote, lam yadhurruka, hawataweza kukudhuru wewe Ibn Abbas. Lam yadhurruka, hawataweza kukudhuru wewe, illa bishay'in qad katabahu Allahu alayka, isipokuwa kwa kile kitu ambacho Allah subhanahu wa ta'ala ameshakiandika juu yako kitu hicho kikudhuru. Maneno ambayo ni maneno matamu sana, maneno ambayo mwanadamu kama ataishi na itikadi hii iliyokuwa ni sahihi, basi mwanadamu hawezi kupata tabu katika dunia hii. Lau kama mwanadamu anajua ya kwamba chochote ambacho kinanifikia mimi hakinifikii isipokuwa kile ambacho Allah subhanahu wa ta'ala ameshakiandika juu yangu, basi mwanadamu asingelikuwa na malalamiko, asingelilalamika kila siku. Lakini Allah subhanahu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam anamfundisha Ibn Abbas, kijana Ibn Abbas akiwa mdogo sana, anamfundisha itikadi hii iliyokuwa sahihi, itikadi ambayo lau kama tutaichukua leo hii kisha tutawafundisha vijana wa sasa hivi, wallahi tungelipata kizazi kilichokuwa chema. Lakini katika zama zetu hizi ambazo tuko nazo, mzee anaona tabu pia kukaa na wanawe, kukaa akahusia, akawapa nasaha, akawapa maneno kama haya, itikadi zilizokuwa sahihi. Akapewa mtoto itikadi kama hizi zilizokuwa ni itikadi salim, zilizosalimika. Leo katika zama zetu hizi imekuwa tunakimbilia zaidi katika kuitafuta dunia. Imekuwa leo hii mtoto mdogo tu atafundishwa kila aina ya English course ili mradi tu ajue mambo haya, ili aweze kufanikiwa katika dunia yake. Lakini haandaliwi mtoto huyu akapewa itikadi iliyokuwa sahihi ili aweze kumjua Mtume sallallahu alaihi wasallam, ili aweze kumjua Allah subhanahu wa ta'ala, na ili aweze kuishi vizuri katika dini yake. Na ndio maana leo vizazi vimekuwa hali hii ambayo tuko nayo hivi sasa. Hatukai na watoto tukawapa nasaha, tukawafahamisha maneno kama haya ya Mtume sallallahu alayhi wasallam ambayo ndani yake kuna faida nyingi sana. Mtume sallallahu alayhi wasallam anamfundisha Ibn Abbas akiwa ni mdogo sana maneno kama haya mazito. Wako wapi leo vijana? Wako wapi leo wazee wa kuwafundisha watoto wao maneno kama haya? Wa kukaa na watoto wao wakawapa maneno kama haya? Ukamwambia kijana, ukamwambia mtoto ya kwamba hakuna kitu chochote ambacho kitakupata wewe katika dunia hii isipokuwa kitu hicho Allah subhanahu wa ta'ala kashakiandika kwako wewe, na hakuna kitu chochote ambacho kitakupata cha madhara isipokuwa elewa ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ameshakiandika juu yako kikupate kitu hicho.
Akaendelea kusema Mtume sallallahu alayhi wasallam baada ya kusha kumfundisha Ibn Abbas maneno haya, akasema rufi'atil aqlam, tayari zamani zimeshanyanyuliwa kalamu zilizoandika tayari zamani zimeshanyanyuliwa. Kila kitu kilichoandikwa ambacho kitampata mwanadamu hicho tayari kimeshaandikwa na kalamu zimeshanyanyuliwa. Wajaffati suhuf, na kadhalika karatasi zilizoandikiwa tayari zimeshakauka. Hivyo tukae tukielewa ya kwamba yale yote ambayo mwanadamu yatamfikia katika dunia hii, hayo Allah subhanahu wa ta'ala ameshaandika yakufikie, na yoyote ambayo ya kheri Allah amekuandikia uyapate, basi hakuna yoyote ambaye ataweza kuyazuia. Hizi ni katika miongoni mwa itikadi mwanadamu anatakiwa akae nazo, azijue. Kadhalika sio azijue yeye tu, awafundishe na watoto. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah. Alhamdulillah, alhamdulillah alladhi fardu as-samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad, amma ba'd. Kadhalika imekuja katika riwaya nyingine, riwaya ya al-Imam Ahmad anasema ihfadhillaha tajidhu amamak. Katika riwaya ya Imamu Ahmad anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam alimwambia Ibn Abbas, ihfadhillah, ewe Ibn Abbas, muhifadhi Allah kwa kuhifadhi mipaka yake Allah subhanahu wa ta'ala, tajiduhu amamak, utamkuta Allah subhanahu wa ta'ala akiwa mbele yako katika matatizo yako anakutatulia. Kadhalika akamwambia ta'arraf ila Allah fi raha, mtambue Allah subhanahu wa ta'ala, jitambulishe kwa Allah subhanahu wa ta'ala katika hali yako ya kawaida. Taharraf ila Allah fi raha, jitambulishe kwa Allah, mtambue Mola wako katika hali yako ya kawaida ambayo uko nayo. Na yeye Allah subhanahu wa ta'ala yaarifuka fi shidda, atakujua wewe Allah subhanahu wa ta'ala katika shida zako. Allah subhanahu wa ta'ala atakuja kukutatulia katika shida zako. Wa'lam, kadhalika natambua ewe Ibn Abbas, annama akhtaaka, kwamba kile ambacho kimekuwa ni chenye kukosa wewe, lam yakun liyusibaka, kitu hicho hakikuwa kiwe ni chenye kukupata wewe. Annama akhtaaka, kwamba kile ambacho kimekuwa ni chenye kukosa wewe, lam yakun, hakikuwa kitu hicho, liyusibaka, kitu hicho hakikuwa ni chenye kukupata wewe. Wama asabaka, na kadhalika tambua chochote ambacho kitakufika wewe, kitakupata wewe, kitu hicho lam yakun liyukhtiaka, kitu hicho hakikuwa ni chenye kukosa wewe. Kisha akaendelea kusema Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, wa'lam, natambua Ibn Abbas, anna nasra, kwamba hakika ya nusra ma'al sabri, nusra ya Allah subhanahu wa ta'ala siku zote iko pamoja na subra. Nusra siku zote ma'a sabri, iko pamoja na subra. Watakikana mtu usubiri katika mitihani ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amekupa, na uelewe katika mitihani ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amekupa faraja ipo karibu. Kila unapoona mitihani inazidi kwako wewe, elewa mwanadamu ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala, subra ya Allah subhanahu wa ta'ala ipo karibu. Ibn Abbas anaambiwa na Mtume sallallahu alayhi wasallam, wa'lam, natambua anna an-nasra, kwamba hakika ya nusra ya Allah subhanahu wa ta'ala ma'a sabri, iko pamoja na kusubiri. Wa anna al-faraja, na kwamba hakika ya faraja ma'a al-karbi, iko pamoja na mazito. Faraja iko pamoja na mazito. Wa anna ma'al usri yusra, na kadhalika tambua ya kwamba katika kila uzito ambao unakupata, elewa ya kwamba uwepesi upo karibu unakujia. Haya ni maneno ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallam amemfundisha Ibn Abbas. Ibn Abbas akiwa ni mtoto, akiwa ni kijana tu ambaye ana umri wa miaka 9. Kadhalika inasemekana akiwa na umri wa miaka 10 anaambiwa na Mtume sallallahu alayhi wasallam itikadi hii, anapewa na Mtume sallallahu alayhi wasallam maneno haya. Hebu maneno haya tuyachukueni mimi na wewe, kisha maneno haya yawe ni maneno na sisi kwenda kuwafundisha vizazi vyetu, kwenda kukaa nao na kuambia maneno kama haya, maneno ambayo ndani yake yameshika itikadi kubwa, Lau kama watakuwa wanapewa vijana, wallahi tutapata vizazi vilivyokuwa vizuri kabisa, kwa sababu ndani yake kuna itikadi kubwa ndani yake. Hivyo ndugu zangu wa Kiislamu, haya maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam ambayo amemwambia Ibn Abbas ni wajibu wa kila mmoja wetu kuondoka nayo na kwenda naye kwenda kuwafahamisha vizazi vingine, kwenda kuambia na yeye wengine, ikiwa ni wanao, ikiwa ni wowote ambao utakuwa nao, ambao unakaa nao, ni wajibu na wewe kwenda kuwafahamisha, ni wajibu na wewe kwenda kuwakumbusha maneno haya, maneno ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallam amemwambia Ibn Abbas. Lakini kadhalika maneno haya yanatufaa sisi sote. Ibadallah, enyi waja wa Allah, enyi waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, anasema Allah subhanahu wa ta'ala katika aya ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anasema ya waqala rabbukum ud'uni astajib lakum, na akasema Mola wenu ya kwamba niombeni mimi, astajib lakum, mtakujibuni. Innal ladhina yastakbiruna an ibadati, hakika ya wale ambao wanafanya kibri katika kuniomba mimi, sayadkhuluna jahannama dakhirina, nitawaingiza katika moto wa jahannam hali ya kuwa hawa ni wenye kudhalilika. Katika hadithi ambayo tumeisoma tumejifunza ndani yake Mtume sallallahu alayhi wasallam akimwambia Ibn Abbas ya kwamba idha sa'alta, utakapotaka kuomba kitu chochote, fas'alillah, muombe Allah subhanahu wa ta'ala. Katika nukta hii ningelipenda tena kuikumbushia aya ya Allah subhanahu wa ta'ala, ambapo Allah subhanahu wa ta'ala anasema waqala rabbukum ud'uni astajib lakum. Ibadallah, Allah subhanahu wa ta'ala peke yake ndo anayestahiki kuombwa, wala hakuna mwingine katika dunia hii anayestahiki kuombwa. Katika shida yoyote ambayo itakufikia, usihangaike na shida ambayo uko nayo, usishtuke na shida ambazo uko nazo. Allah subhanahu wa ta'ala anasema ud'uni astajib lakum, niombeni mimi nitakujibuni. Tena Allah akatoa maonyo akasema innal ladhina yastakbiruna an ibadati, hakika ya wale ambao wao watafanya kibri katika kuniomba mimi, wataacha kuniomba mimi, watadharau kuniomba mimi. Nini hawa watapata nini watu hawa? Sayadkhuluna jahannama dakhirina, hawa nitawaingiza katika moto wa jahannam. Tena Allah subhanahu wa ta'ala anamalizia kwa kusema dakhirin, hali ya kuwa ni wenye kudhalilika. Hii ni nukta ambayo nimependa niirejee katika hadithi hii ili sote tutanabahi katika jambo hili na tuelewe ya kwamba hakuna yoyote ambaye anastahiki kuomba zaidi ya Allah subhanahu wa ta'ala. اللهم ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم وأقم الصلاة.